Jitahidi sana mambo yaliyopita yawe yamepita. Yaani kwamba mambo yaliyopita yasiendelee kukushughulisha kiasi kwamba ukashindwa hata kujitibu kwenye hiki ambacho unaugua sasa hivi, yani kwenye hili tatizo ulilonalo, kwa sababu huenda linahitaji muda, huenda linahitaji labda ufanye kitu fulani, lakini sasa hauwezi kutoka hapo kama wewe kila siku unawaza tu lile tatizo lililopita. Jana hauwezi kuibadilisha, ila ukiitumia vizuri leo unaweza kuipanga kesho itakuwaje kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sawa? Kwa hiyo kumbuka hiyo, let past be the past. Yani past ni kitu kimeshapita, huko iache huko huko, achana nayo tena. Itumie tu kwa kujifunza. Sawa sawa. Alafu elekea mbele. Tena kuna kivideo fulani nimekiona juzi tu mtandaoni, kuna mtu alishare. Mwalimu alikuwa darasani akawa ameshika glasi ya maji akawauliza, jamani, hii glasi ina uzito kiasi gani? Wale wanafunzi wakawa wanataja uzito mbalimbali wa ile glasi, lakini akawaambia ni nyepesi sana, nimeishika, si ndio, na kila mtu anaweza kuibeba. Lakini nikiishika hapa kwa muda wa saa zima, mkono wote utakuwa kama unaishiwa nguvu, utaanza kuzidiwa, itaanza kunichosha akili na mwili wote utachoka kwa sababu tu ya kushika hii glasi kwa saa zima au masaa mawili. Ni sawa sawa na matatizo yanayotukumba kwenye maisha, kwamba unapokuwa na matatizo yametokea au vitu vimetokea ambavyo ni vya nyuma, kuvifikiria mara moja it's okay, sio tatizo. Ndo kama glass kuibeba mara moja it's okay. Lakini ukiamua yeye mavitu kuyaweka kichwani siku nzima, ina maana utachoka mwili wote, kichwa chote, utashindwa kufikiria vitu vingine, utashindwa kufanya vitu vingine. Na utajikuta tu siku yako inaisha ukiwa unakaa tu upo kwenye majuto, hata hujui unawaza nini. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, put the glass down, weka hiyo glass chini, na achana na kufikiria hayo mambo yaliyopita. Itumie leo yako kufikiria kesho, kuangalia kesho. Sawa sawa. Kesho kuna mambo mazuri yatakuja. Sawa sawa. Kesho ni siku nyingine. Jana imeshapita tayari. Itumie leo vizuri. Ukiitumia leo kuwaza jana, ina maana unajidhulumu pia wewe mwenyewe, yani unaipoteza hii siku yako kwa mambo ambayo ya jana yaliharibika jana. Lakini ya leo vipi? Ukiendekeza jana hautafanya ya leo, ambayo ya leo haya tunategemea utakachofanya leo ndio kinaitengeneza kesho. Ina maana kama utaitumia leo kwa kufikiria ya jana, basi huenda hata kesho utakuwa unawaza ya juzi, ndio jana hii ya leo tunayoiongelea.